Mwongozo kwa njia ya video mfumo wa taarifa za shule SIS. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa OR TAMISEMI imeboresha mfumo wa taarifa za shule ili uweze kutumika katika shule za msingi na sekondari za serikali na zisizo za serikali nchi nzima. Maboresho yaliyofanyika ni pamoja na mfumo kupatikana kwa njia ya web na mobile. Mfumo huu umeunganishwa na mfumo wa PREM na PREMS ili uweze kubadilishana taarifa za wanafunzi. Pia mfumo unatarajiwa kuunganishwa na mfumo wa FAS ili kupata taarifa za mapokezi na matumizi ya fedha kutoka vyanzo mbalimbali. Ili kuweza kuingia kwenye mfumo, ni lazima uwe umesajiliwa kwenye mfumo na afisa TEHAMA wa halmashauri yako na kupewa account, username na password secret utakayotumia kuingia kwenye mfumo. Mkuu wa shule au head of school. Baada ya kusajiliwa na afisa TEHAMA wa halmashauri yako, anza kwa kufungua kivinjari chako katika kompyuta ambayo imeunganishwa katika mtandao wa internet. Kivinjari hicho kinaweza kuwa ni Google Chrome, Mozilla Firefox, Internet Explorer au kingine chochote utakachokuwa nacho. Nenda sehemu ya kuandika URL, kisha andika anwani ifuatayo: sis.tamisemi.go.tz, kisha bofya enter kufungua mfumo. Anza kwa kuingiza username na password uliotengenezewa na afisa TEHAMA, kisha bofya kitufe kilichoandikwa sign in ili uweze kuingia kwenye mfumo. Baada ya mfumo kufunguka kwa mara ya kwanza, utakutaka ubadili nywila kwa kuandika nywila ya awali na kuweka nywila mpya. Mfumo utakutoa na ukutaka kuingia upya kwa kuweka username na password mpya. Baada ya kuingia kwenye mfumo, mfumo utakuonesha mtumiaji aliyeingia kwenye mfumo, cheo chake na shule aliyopo, sambamba na kuonesha taarifa mbalimbali kwenye dashboard. Upande wa kulia utaona menyu tano ambazo ni shule, wanafunzi, watumishi, watumiaji na badili neno la siri. Bofya menyu iliyoandikwa shule, zitafunguka menyu ndogo mbili ambazo ni angalia madarasa na tengeneza mikondo. Bofya menyu ndogo iliyoandikwa angalia madarasa kuweza kuona idadi ya wanafunzi katika kila darasa. Taarifa hii imepokelewa kutoka mfumo wa PREM au PREMS. Bofya menyu iliyoandikwa tengeneza mikondo kuweza kutengeneza mikondo katika kila darasa. Pia katika menyu hii unaweza kuhariri taarifa za mkondo ikiwemo kubadili jina au kuufuta. Angalizo: kuna baadhi ya shule ambazo mikondo yao inakuwa na majina, mfano mkondo A Mikumi. Mfumo huu unaruhusu kuandika majina hayo wakati wa kutengeneza mikondo. Bofya menyu iliyoandikwa wanafunzi kupata taarifa zinazohusu orodha ya wanafunzi na angalia mahudhurio yao. Bofya orodha ya wanafunzi kuona orodha ya wanafunzi katika darasa, kidato na mkondo husika. Katika hatua hii utaona idadi na orodha ya wanafunzi waliopo katika darasa husika na katika mkondo husika kwa majina yao, namba ya PREM, jinsi na umri. Kupata taarifa za mahudhurio, bofya menyu iliyoandikwa angalia mahudhurio. Utafunguka ukurasa utakaokuwezesha kuona taarifa ya mahudhurio ya wanafunzi kwa tarehe, darasa na mkondo husika. Bofya menyu iliyoandikwa watumishi, kusajili watumishi, kupanga walimu kwenye madarasa, kupanga walimu kwenye masomo, kusimamia masomo na kuchukua mahudhurio ya watumishi. Bofya menyu iliyoandikwa sajili watumishi kuweza kupata ukurasa wa kusajili watumishi na kuhariri taarifa za watumishi.
Bofya menyu iliyoandikwa walimu kwa darasa, utafunguka ukurasa utakaokuwezesha kupanga walimu katika madarasa na mikondo husika. Bofya menyu iliyoandikwa walimu kwa masomo ili kuwagawia walimu masomo wanayofundisha kwenye madarasa na mikondo husika. Bofya menyu iliyoandikwa usimamizi wa masomo ili kuona walimu waliopangwa kwenye masomo na kuweza kuhariri endapo inahitajika kufanya hivyo. Bofya menyu iliyoandikwa chukua mahudhurio kuweza kuchukua mahudhurio ya walimu kwa tarehe na awamu husika. Ili kuweza kuona mahudhurio ya walimu kwa siku na awamu, bofya menyu iliyoandikwa angalia mahudhurio. Utafunguka ukurasa unaotaka uingize tarehe ya mahudhurio na kipindi cha mahudhurio husika. Ili kuweza kubadili neno la siri, bofya kitufe kilichoandikwa badili nywila. Utafunguka ukurasa utakaokutaka uandike neno la siri unalolitumia kwa sasa. Mara baada ya hapo, ingiza neno jipya la siri na kisha hakikisha neno jipya la siri kwa kulirudia, na kisha bofya hifadhi kukamilisha kipengele hiki. Bofya menyu iliyoandikwa watumiaji. Utafunguka ukurasa utakaokuwezesha kusajili watumiaji katika ngazi ya shule. Katika hatua hii, mwalimu mkuu ataona ukurasa ulioandikwa simamia watumiaji. Ukurasa huu utakuwezesha kuona watumiaji wa mfumo katika ngazi ya shule sambamba na kumpangia majukumu ya kufanya kwenye mfumo, yani roles. Kwa kufanya hivi, utakuwa umeweza kusajili watumiaji na kuwapa majukumu yao katika mfumo huu. Kumbuka, mkuu wa shule hataweza kurekebisha mahudhurio ya wanafunzi katika darasa na mkondo husika isipokuwa tu kama na yeye amesajiliwa kama mwalimu wa darasa husika. Mwisho, kwa msaada na ushauri, wasiliana nasi kwa barua pepe helpdesk@tamisemi.go.tz. Imetolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI 2020.